Kitu ambacho Yanga anaenda kukifanya kwa Mzize ni ukatili ambao mi binafsi yani kama kijana wa Kitanzania, haifai kumfanyia vile kijana kama Mzize, kwa sababu ukiangalia kama dili iko mezani na Mzize, vilabu vingi vinamhitaji kumnunua kwa pesa kubwa, lakini Yanga pamoja na management ya Mzize wanaanza kuvutana, kutunishana misuli. Kuna kitu ambacho kinaniumiza sana, kwa sababu ukiangalia dili ambazo ziko mezani kwa Mzize, Yanga toka imeanzishwa haijawahi kupata dili kama hiyo. Esperance de Tunis wanaweka milioni 1, dola milioni 1 kwa Mzize, alafu Yanga wanasema ofa imekataliwa. Mpaka unajiuliza Yanga wanachokitaka kwa Mzize ni nini? Kama Yanga kuna kitu wanakihitaji kwa Mzize wakiseme, na kama Yanga hawamuuzi Mzize waseme hatumuuzi, hata wakileta pesa zote za duniani nzima waseme hawamuuzi. Tujue kitu kimoja, kwa sababu thamani ya Mzize mpaka dakika hii ni kweli imepanda, lakini hakuna mtu ambaye alitegemea kama Mzize anaweza kwenda kuuzwa dola milioni 1 ambayo imefikiwa na Esperance de Tunis. Na Yanga ukiangalia mfano Yanga Al Masry wao walifika dola 600,000, lakini Yanga wakasema nataka dola 700,000. Sasa ukiona kama mtu ulisema unahitaji dola 700,000, alafu mtu akatoka akaenda mpaka dola milioni 1, maana yake amekupa zaidi ya matarajio yako. Dili la Esperance de Tunis liko wazi kabisa. Yaani Yanga kama hawatamuuza Mzize kwenye klabu hiyo kutoka pale Tunis, nitajua Yanga tayari walikuwa hawana mpango kwanza kumuuza mchezaji, lakini ndani ya viongozi wa Yanga wenyewe wana ile roho mbaya ya kutokutaka wachezaji wapate pesa nyingi. Kwa sababu nakumbuka pia Yanga kwenye rekodi hizi hizi kuna wachezaji ambao walitaka kwenda Ulaya. Nadhani kuna mtu ambaye anafahamika kama Bakari Malima Jembe Ulaya. Huyu ni mchezaji ambaye alishakuzuiwaga airport, anahitajika kwenda Ulaya. Yanga walishindwa kumsaidia aende Ulaya mchezaji, wakamzuia na kumpa makesi kibao. Edibily Jonas Lunyamila pia hivyo hivyo walimzuia, alitakiwa kwenda kucheza Ujerumani. Kuna mchezaji ukiachana na Yanga kuna mtu kama Mohamed Mwameja. Kuna wachezaji wengi ambao walizuiliwa kwenda kucheza Ulaya. Hizi ni tabia ambazo ni za kishenzi. Mimi naweza kusema ni za kishenzi kwa sababu kama unashindwa kumsaidia mchezaji kwenda kufanikiwa ndoto yake, unajiangalia upande wako wakati wewe katika zile target zako umeshazifikia. Mimi naona huo ni ushenzi, sio kitu kizuri, sio kitu kizuri kabisa. Mzize ni kijana ambaye kasaidiwa na Yanga kutoka pale alipo mpaka sasa. Tunawapa kongole Yanga, amesaidia, lakini bado wahitaji kuendelea kumsaidia ili Mzize akatengeneza njia nzuri, kwa sababu mimi naamini Mzize akitoka akienda kwenye hizo timu akaenda kufanya vizuri, bado kuna timu zitakuja kutolea macho Yanga, kuiangalia vizuri Yanga kwamba kumbe kuna wachezaji wazuri ndani ya Yanga, tunamhitaji mchezaji mwingine. Kwa hiyo Yanga kwenda kumziba Mzize asiende kupata pesa nzuri kwenye mazingira ambayo anataka kwanza ni kama kuihujumu nchi na vipaji vya vijana Tanzania, lakini pia ni kuto kumtendea haki Mzize pamoja na familia yake, lakini ni kwenda kuwavunja moyo wachezaji wengine endapo kama dili hii haitafanikiwa, kwa maana ya Esperance de Tunis na Mzize akabakia Yanga msimu ujao. Mimi naamini kabisa hata kama baadaye thamani ya Mzize itapanda, Yanga atakuwa amehusika sana kuinyong'onyeza thamani ya Mzize, kwa sababu naamini kama akienda Esperance de Tunis akienda kufanikiwa kule, kuna baadhi ya timu ambazo zitarudi tena kutazama Yanga kuna nini, Yanga kuna mchezaji gani tena mwingine mwenye kariba ya Mzize, kwa sababu mimi naamini mafanikio ya Mzize hayajaja from nowhere. Wanaangalia Yanga walishamtoa Fiston Kalala Mayele ambaye alienda pale Pyramids Misri. Wanaona kwamba kama Mayele alifanikiwa akiwa Yanga, nani mwingine kaachwa pale na ubora kama Mayele? Namwangalia kuna Mzize. Ndio kitu ambacho watu wanakitazama. Sasa mwisho wa siku kunakuwa na vikwazo vingi ambavyo vinaibuka juu ya mchezaji Clement Mzize. Mimi nadhani mgongano na mvutano uliopo kati ya Yanga na management ya Mzize hauna afya kwenye soka letu la Tanzania kwa vijana wa Kitanzania, Na ukiangalia namna ambavyo mambo mengine yanaendelea, kunaonekana ndani yake kuna watu ambao wanataka kwenda kupata maslahi kwa kupitia Mzize kwenye vilabu ambavyo Mzize anahitajika kwenda kuvitumikia. Ukiangalia timu ya Qatar ambayo ni Umm Salal. Umm Salal wao wanamtaka Mzize kwa hela ambayo ni ndogo ukilinganisha na pesa ambayo Esperance de Tunis wanaenda kuitoa, ikiwepo kwa Mzize mwenyewe lakini pia kwa Yanga. Lakini ndo ambako unaonekana kama yani viongozi wa Yanga wanaipigia chapuo sana hiyo sehemu ndio apeleke Mzize. Ni kitu ambacho hakikubaliki. Ni kipindi ambacho tuambie ni ukweli, black and white. Haimaanishi utanichukia au utafanya nini. Yaani ukatili ambao unaenda kufanya Yanga, sawa, haimaanishi kwa kiasi gani waliweza kumsaidia Mzize kuwa na thamani ambayo yuko nayo na kumtoa huko alikomtoa na kumkubalisha uwanjani, lakini kuto kumpa ile inachostahili kwa wakati huo, thamani halisi ya sasa hivi na watu ambao wameweka mezani, ule ni ukatili kama ukatili mwingine. Mi binafsi ningependa kuona Yanga wanafanikisha dili la Clement Mzize kwenda Esperance de Tunis, timu ambayo tayari imeshaweka pesa mezani na iko tayari kumpa thamani halisi mchezaji ambayo naamini mafanikio ya Mzize yatatokana na pesa hiyo. Kwa hiyo nitafurahi sana kusikia Yanga wanafanikisha ile dili na yaani watoke kwenye msemo wao wa kusema dili imekataliwa. Sisi tunajua dili ipo na Esperance de Tunis wanataka Mzize aende kuchezea timu. Over.